Anaandika mchambuzi Edo Kumwembe. Hii wala sio Yanga ya burudani kama Kamwe anavyozoea kutuambia, ni mwendo wa long balls kwenda mbele. Zamani alikuwa wanakufuata, wanakufungua, unafunguka, niwe mkweli tu. Hii ni kauli ya Edo Kumwembe akimzungumzia kocha mpya wa Yanga Romain Folz kuhusiana na uwezo wake. Mjadala umekuwa ni mkubwa sana kuhusiana na uwezo wa kocha huyu. Sasa baadhi ya waandishi wa habari za michezo, kila mtu amekuwa akizungumza anachokizungumza, lakini nikianza na huyu wa kuitwa Hebron Fayton, yeye anaandika kwamba anauliza, je, ni kweli kocha Yanga ana uwezo mdogo? Kisha anatoa nondo zake hapa. Huyu anasema kwenye ulimwengu tuliopo ni ruksa kuwa na mtazamo wako binafsi kwenye kila unachokiona, lakini kwenye kukosoa unapaswa kujipa muda wa kutafakari angalau kwa muda. Siku ya jana, yes, Yanga hawakucheza vizuri. Swali la msingi ni nini kilikosekana kwenye huo uzuri ambao watu wanataka? Kwa nini kipindi cha pili mechi ilikuwa tofauti? Si ni Yanga wale wale? Binafsi yangu kocha Yanga sio tatizo, wala Yanga haina tatizo, ila hali halisi iliyoko Yanga inalazimisha unayoyaona, na alichofanya kocha kile kipindi cha kwanza ni kawaida sana. Kumbuka timu msimu uliopita kikosi cha kwanza wamepungua wawili tu, Aziz Ki pamoja na Khalid Aucho, lakini kuna maingizo zaidi ya matano. Kocha anajaribu kuwafanya wachezaji wapya waingie kwenye kikosi cha kwanza na ligi imeshaanza na hakuna namna unaweza pata ubora wao kama hawatacheza. Jana wachezaji sita waliosajiliwa msimu huu walianza kikosi cha kwanza: Zimbwe, Edmund, Ekua, Bala Conte, Kouma pamoja na Andy Boyeli. Ulitegemea hapa upate ile flow ya Yanga ya msimu uliopita? Ulitegemea hapa uone cream ya Yanga iliyokuwa na Mzize, Dube, Pacome, Mudathir, Yahya Abbas, Duke Abuya, Baka, Boka na Azizi Andabwile? Nafikiri tunapaswa kuangalia mpira kwa jicho la kimpira zaidi kuliko mazoea anachokifanya kocha kama kawa. Nafikiri tunapaswa kuangalia mpira kwa jicho la kimpira zaidi kuliko mazoea anachokifanya kocha. Kama hawa wachezaji wakikaa kwenye line atakuwa na kikosi kipana chenye ubora sana. Kumbuka siku ya jana alipumzisha zaidi ya nyota watano wa kikosi cha kwanza na ana mechi ya marejeano ya ligi ya mabingwa. Hayo ni maoni ya Hebron Fayton akimzungumzia kocha wa Yanga na baadhi ya mashabiki wakisema kwamba uwezo wake ni mdogo. Yeye ametoa uchambuzi kwa namna hiyo. Kwa upande wa Edgar Maseko, yeye anasema katika ulimwengu wa soka nafasi ya kocha ni ya msingi sana katika maendeleo na mafanikio ya timu. Mara nyingi klabu inapobadilisha kocha na kumpa mtu mpya jukumu la kuijenga timu, mabadiliko mengi hutokea, hasa katika mechi za kiushindani. Mabadiliko haya huathiri wachezaji, mbinu za mchezo na matokeo kwa ujumla. Kwanza kabisa, pale kocha mpya anapowasili, timu hupitia kipindi cha marekebisho. Wachezaji hulazimika kujifunza falsafa, mitazamo na mbinu mpya za uchezaji. Mara nyingine hushindwa kuelewa kwa haraka, jambo linalopelekea matokeo ya kusuasua katika mechi za mwanzo. Hili ni jambo la kawaida, kwani kila kocha huja na mitindo yake ya pekee. Aidha, kocha mpya hujaribu mara nyingi mabadiliko ya vikosi na mifumo ya uchezaji. Anaweza kumpanga mchezaji katika nafasi tofauti na ile aliyoizoea ili kubaini uwezo wake, ingawa hili husababisha mkanganyiko na upungufu wa mawasiliano mwanzoni. Lengo lake kuu huwa ni kupata mfumo bora zaidi utakaoiwezesha timu kushindana ipasavyo. Mbali na hayo, ujio wa kocha mpya huamsha ari mpya miongoni mwa wachezaji. Kila mmoja hutaka kumuonesha uwezo wake ili kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Hii mara nyingi huleta nguvu na kasi mpya uwanjani, huku wachezaji wakijituma zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Hamasa hii huongeza ushindani wa ndani ya timu na kuimarisha nidhamu ya mazoezi. Hata hivyo, katika kipindi cha mpito, matokeo huwa ya mchanganyiko. Timu inaweza kushinda baadhi ya michezo kutokana na nguvu na motisha mpya, lakini pia ikashindwa kwa sababu ya kutokuelewa kikamilifu mfumo na falsafa ya kocha mpya. Hali hii huchukuliwa kama hatua ya lazima kabla ya mafanikio ya muda mrefu. Baada ya muda kupita na wachezaji kuzoea mbinu mpya, timu hupata uthabiti, ushirikiano wa wachezaji huimarika, mawasiliano kuwa bora na matokeo ya ushindi huanza kujitokeza mara kwa mara. Timu hapo inakuwa imejipata. Hapo ndipo mchango wa kocha mpya huonekana wazi kupitia mshikamano wa wachezaji, benchi la ufundi na mafanikio ya kiushindani.
Huyu ni Edgar Maseko anaongezea nondo hapo kwenye swala zima la uwezo wa kocha mpya wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa sodakta sana. Hii ni VOT Sports, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.